Na vijana wa kizazi hiki wametakiwa kutotegemea mitandao ya kijamii na kuvisoma vitabu ambavyo vimechapishwa ili wapate elimu zaidi, kwani mitandao hiyo imebeba habari za uongo na kuyeyusha dhana ya uandishi vitabu, swala linalopelekea usomaji vitabu kusalia kwa wazee wenye umri wa upeo. Sami Shiyonga na taarifa hiyo.
Mchibuko wa kidijitali sasa umeyeyusha dhana ya uandishi wa vitabu na kufanya vijana kuchanganyikiwa na matukio ya sasa, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo elimu ingetafutwa tu kupitia vitabu. Msimu huu wa vijana uliobalehe umetawaliwa na mtandao wa kijamii ambapo kila kitu kinasuluhishwa kidijitali, kinyume na awali ambapo kila aliyetaka kufahamu zaidi angetafuta vitabu ambavyo vimewekwa maneno ya kinidhamu yanayoendana na matakwa yake. Katika kaunti ya Kakamega, uandishi umesalia kuwaelimisha wazee wenye umri wa upeo, kwani vijana wameamua kupata elimu yao kutumia rununu. Wasikumbuke kuwa vitabu huficha baadhi ya siri za mtu binafsi za kufanikiwa. Ili kubaini siri iliyomo vitabuni, tulimtembelea mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Shamberere ambaye pia ni mwandishi wa vitabu vya kuelimisha ili atupe taswira ya utamu uliomo katika vitabu vilivyochapishwa. Laban Sikolia anasema alianza kuchapisha vitabu miaka iliyopita kabla mambo yachukue mkondo huu wenye mbwembwe na vituko vinavyowatia wazimu vijana wa siku hizi.
I've authored 9 critical textbooks that are used in this republic. I started authorship in 1996. And 1996, I was not a principal, so I authored one book and a pamphlet in history and government, which I was selling all over schools in the republic.
Nimeandika kitabu hiki cha kusuluhisha shida zilizoko miongoni mwa vijana. Kina ujumbe na maarifa ya kudhibiti vijana katika njia zote, wale walio na hasira, wakorofi, wezi, watukutu na wengineo ambao wameshindikana wanaweza dhibitiwa. Laban Sikolia anasema.
Content kwa watoto.
Mwalimu huyu anasema amechukua hatua ya kuandika vitabu baada ya kubaini kuwa vijana wengi wanategemea mtandao ili hali wamiliki wanaweza chukua hatua ya kufuta ujumbe na wasiwe na la kusoma tena siku za usoni. Laban Sikolia amechapisha vitabu 9 ambavyo vimebeba maneno yenye suluhu kwa maisha ya vijana wa vizazi vijavyo. Sami Shiyonga, Kaunti ya Kakamega.
Na